Mpendwa wao aliaga kutokana na janga la COVID-19 mwaka 2021. Ian Keitani na taarifa hiyo.
Humphrey Mwai Kigera mwenye umri wa miaka 70 aliaga dunia mnamo Oktoba tarehe 6 mwaka uliopita baada ya kufikishwa kwenye hospitali ya St Joseph mjini Nakuru baada ya kuonyesha dalili za ugonjwa wa korona.
Na huyu ameaga ni mzee yangu, na aliaga juu ya corona. Aliaga on 6 October 2021. Nursing home ndio alienda akalazwa, akakaa huko mwezi moja akipewa matibabu. Sasa saa ile aliaga tukampeleka mochari ya Umachi. Sasa anakaa Umachi kutoka siku hiyo mpaka wa leo.
Hata hivyo, licha ya kupata matibabu na kusalia kwenye chumba cha wagonjwa mahututi kwa wiki 4, Mwai aliaga dunia na mwili wake kuzuiliwa na hospitali hiyo kwenye makafani ya Umash mjini Nakuru kutokana na bili ya hospitali. Vilevile, familia hiyo ina deni ya takriban shilingi nusu milioni fedha za kuhifadhi mwili huo kwenye makafani hayo.
Tuliambiwa tutoe pesa hiyo milioni 5.5 ndio tupewa mwili. Sasa sisi tukashindwa kuenda huko tena, makasema hatutaki kusikia hiyo maneno yenu, tunataka pesa. Na sasa hii bill ikakuwa mingi sana, hatukuwa na uwezo wa kutoa ndio tupewe mwili tukuje tusike. Sasa ako tu Umachi, tunangojea tu mtu yule atakuwa na roho msafi atusaidie ndio tukuje tumfunike.
Kulingana na Nyambura, mkewe Mwai, kuzuiliwa kwa mwili huo umeathiri familia hiyo kisaikolojia, kando na kuwa familia hiyo inayotegemea ukulima kukosa uwezo wa kulipa fedha hizo, juhudi zao za kujaribu kuzungumza na usimamizi wa hospitali hiyo zikikosa kufua dafu.
Yule tulikuwa tunasiliana na yeye ni huyu baba yao, hata ako na wadada lakini walitutenga. Sisi tuko na watoto yangu tu saa hii, hakuna mtu mwingine na Mungu. Malitutenga kwa sababu ya hii bill, makaona kwa sababu hawana uwezo hata hawa na sisi hawana. Sasa ni kutorokea hii bill. Kwa ninakaa tu na Bible yangu kila siku, mimi naomba, nauliza Mungu kila nikipata na shida, mimi ni kuomba tu, hakuna kitu kingine nasaidia mimi.
James Kariuki ambaye ni rafiki wa familia hiyo aliomba hisani na serikali kuingilia kati na kuiokoa familia hiyo, kwani wakazi wa eneo hilo hawana uwezo wa kuchanga fedha hizo ili kumpa Mwai mkono wa buriani.
Mimi ni jirani ya huyo ndugu yangu Bwana Kigera Mwai, ni jirani yangu hapa na tumekaa naye hapa zaidi ya miaka 30 ya would say. Kwa hivyo serikali ile ingesaidia ni kuzungumza na haya mahospitali na mocharizi ili waweze kuzungumza, tuangalie hii gharama inaweza kupunguzwa kwa njia gani kwa wananchi, kwa sababu bili zikiwa nyingi namna hiyo, watu wengi katika jamii, mtu wao akifa watakuwa ni kuumia tu, kwa sababu hawapewi mwili na hawana njia ya kulipa.
Ian Keitani, LookUp TV.
Naam, shukran sana Ian Keitani kwa taarifa hiyo. Serikali ya